Kwanza ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Natalia Makeup. Ni rafiki wa karibu sana wa CARINA.
Pole sana. Na nilitamani kufahamu urafiki wenu kwanza ulikuwa unaunganishwa na nini na kitu gani ambacho unakikumbuka ambacho kinakuwa kama alama kwako kwa Hawa.
Urafiki wetu umeunganishwa na vitu vingi sana. Yaani niseme CARINA alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Yaani tumekuwa kama ndugu.
Na unakumbuka kipindi ambacho alikuwa akiugua akiwa hapa Tanzania kabla ya kwenda India, labda kama ulikuja kumtembelea, mlizungumza nini? Na wakati anataka kuondoka, kama ulimtia moyo kama rafiki, mlizungumza kitu gani ambacho kinakuweka kuwa ni sehemu ya maisha ambayo ulikuwa ukiishi naye?
Yaani mara ya mwisho CARINA hivyo alivyokuwa anaumwa na tunatafuta msaada, kiukweli alikuwa anakata tamaa. CARINA ni mtu ambaye, yani niseme ni mtu ambaye yuko very strong. Alikuwa very strong yani. Lakini hii mara ya mwisho kwa sababu alimfanyia ile operation ya 24 haikuchukua hata mwezi, mshono ukaachia. Kwa hiyo yani kile kipindi uchafu ulikuwa unatoka mwingi sana, yani mwingi kuliko hata mara ya kwanza. Kwa hiyo alikuwa muda mwingine saa nyingine anakaa chumbani analia, ukienda unamkuta analia. Yani alikuwa apendage watu tujue kama analia, lakini ndio hivyo saa nyingine unaweza kumkuta analia. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anakata tamaa, anaambia baby usikate tamaa, be strong, mimi najua wewe utashinda tu. Hicho kipindi tulikuwa tunatafuta sana mchango. Kwa hiyo alikuwa anakata tamaa pia kwamba maki mwisho wa siku itakiwa aende akatibiwe India ama South Africa. Kwa hiyo alikata tamaa kwa sababu michango hatukuweza kupata kwa ule muda. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baadaye tukaja tukafanikiwa, mchango ukapatikana na akaenda India akafanyiwa operation. Na tunashukuru operation ilienda salama. Ila sema ndio hivyo imetokea.
Hiyo ni operation yake ya 25, na wakati yuko India akashafanywa operation, kama mlikuwa mkiwasiliana, alikuwa anasemaje? Ulikuwa unaonaje jinsi mkiongea? Ilikuwa ni sawa na hapa alivyokuwa Tanzania au kule alikuwa na furaha akionyesha imani kwamba anapona?
Kiukweli tulikuwa tuna imani kwa sababu hata jana tuliongea naye, mara ya mwisho tumeongea naye jana. Alikuwa yuko sawa, yani alikuwa anaendelea vizuri na alitakiwa awe amesharudi. Sema daktari wake akamwambia hawezi kumruhusu kwa sababu kidonda chake bado hakijaridhisha, kwa hiyo akamsubirisha kidogo, akamwambia usubiri kidogo. Kwa hiyo akaahirisha tiketi, wakawa wanasubiria kidogo. Na mpaka jana tumeongea naye, yuko tu vizuri, anaendelea vizuri, anaumwa sawa ndio mshono, lakini alikuwa analeta matumaini, anaendelea vizuri, tunacheka. Lakini
Pole sana. Na umeniambia hapo daktari alisema kwamba kidonda chake bado hakijamridhisha, kwa maana abadilishe ticket. Labda ilikuwaje kwa jinsi ambavyo wewe ukizungumza naye na alichokuwa anakuambia marehemu Hawa, alikuwa anakuambia nini?
Yani kwamba mshono ulikuwa bado hujafunga vizuri hapa katikati. Kwa hiyo palikuwa daktari alikuwa anasubiria pakauke vizuri, pafunge vizuri ndio aweze kumruhusu. Alikuwa anaendelea vizuri mpaka dakika ya mwisho.
Na taarifa jinsi ambavyo ulizipata wewe sasa ilikuwaje na zilikufikia ukiwa wapi?
Yani nilikuwa nasafiri, nimetoka hapa nyumbani asubuhi, nimeondoka tu vizuri, nikawa nasafiri naelekea Morogoro.
Taarifa ya kifo sasa.
Sasa nimeondoka, niko njiani maeneo ya gerezani, nikapigiwa simu na mdogo wangu. Akaniambia mbona nimeona kama CARINA kafariki. Yaani ile simu ilinichanganya kiasi kwamba nikamwambia unaongea nini? Mimi mwenyewe nikakata simu. Nilipokata simu akanipigia simu mtu mwingine, naye akaniambia swala hilo hilo. Ikabidi nishuke kwenye gari nichukue bodaboda nije hapa. Nimefika tu hapa, yani ndo nakuta nao pia nyumbani ndo analia, yani ndo wamepata taarifa pia.
Pole sana. Na nikumbushe kipindi ambacho yuko hapa kabla hajaanza kuumwa, alikuwa ni mtu wa namna gani, jinsi ambavyo unafahamu umeishi naye na ataacha kitu kama kumbukumbu kwako kwa maisha yake?
CARINA ataacha kumbukumbu, yani ameacha kumbukumbu kubwa sana kwangu. Na sijui itachukua muda gani kusahau. Sidhani kama nitaweza kusahau. Ameacha kumbukumbu kubwa sana kwenye maisha yangu kwa sababu CARINA ana pure heart. Yaani kama maisha yangu mimi nilioishi naye, ana pure heart.
Si kwangu tu, hata kwa watu wengine. Ni mtu ambaye alikuwa na upendo wa kweli. Yaani akikupenda basi anakupenda kweli. Yaani sio pretender kwamba akuchekea afu akupende. Hapana, hakuwa hivyo. Na ni mtu ambaye alikuwa yuko straight. Hataki hiki, hataki hiki. Yaani hapindishi pindishi.
Kwenye stori zako wewe na yeye jana, neno lako kubwa kwake ambalo alikwambia, ambalo unaishi nalo ni lipi, ambalo unalikumbuka kauli yake ya mwisho?
Yaani tulikuwa tunaongea vitu vingi sana. Alikuwa na plani zake CARINA akirudi Tanzania. Na mara nyingi alikuwa ananiambia kwamba nikirudi baby, nikipata tu nyumba yangu wewe ndio utanifanyia interior yote ya ndani, kwa sababu mimi huwa nafanyaga hivyo vitu. Yaani nakuachia kila kitu. Kwa hiyo yani ndio vitu ambavyo siku zote anaviongea. Na jana tulikuwa tunaongea mambo mengi. Nikamwambia vipi unaendeleaje sasa hivi? Akaniambia si unajua mimi mgonjwa wa taifa. Hivyo hivyo baby. Kila siku mimi naumwa. Hivyo, lakini ilikuwa kama kwenye utani utani, yani kawaida huwa tunaongea ongea hivyo.
Na akisema yeye ni mgonjwa wa taifa, kwa upande wako ulikuwa unaichukulia na maana gani?
Yaani niseme kwamba alikuwa anamaanisha kwamba yani kwamba yeye ni mgonjwa ambaye yani watu wote wanamjua hivyo, yani bado anaendelea kuumwa, kwa sababu kila mtu anajua anaumwa, bado anaendelea kuumwa, hajapata nafuu.
Pole sana. Ni kitu gani ambacho hatukijui, labda hujakisema, unatamani ushare na sisi ili mtu mwingine pia aweze kufahamu maisha ya marehemu CARINA?
Hakuna.
Pole sana.
Asante.
Na kama umepata taarifa kwamba labda mwili wake unaweza kuwasili lini hapa Dar es Salaam?
Kwa taarifa tulizoambiwa kwamba tarehe 18 ndo watasafirisha mwili. Sasa sijajua kama tarehe 18 ndo watakuwa mwili unafika ama ndo wanasafirisha kutoka huko, lakini wamesema tarehe 18.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.